Pamoja na yote haya, ningekusihi binti, wewe unayeitwa Joan, yache familia, mwache Martha kwa mahusiano yoyote mlio nayo, yoyote, yawe ya Kisodoma, yawe ya Kigomora, yawe ya wakati wa Nuhu, yawe ya kibiashara, yawe ya kiuimbaji, yawe ya nini, yawe mahusiano yoyote yaliyowaunganisha, yoyote yawe ya hiki kinachoitwa uchawi, yoyote, mimi nakusihi, najua usikilizii masikio ya kichawi, kama kuna namna yoyote ya mahusiano ambayo uko nayo, na mimi nasikiliza masikio ya kawaida. Mimi nasema Afrika tulipigwa na kitu kizito, hakuna cha uchawi wala nini katika haya mambo tunayofika tunayotofautiana. Mimi ninachosema, inawezekana kuna tofauti kati ya Martha na mama yake, pengine kuna wakati huyu mama kama ni mama yake huyu aliyeongea hapa, kuna wakati inawezekana alikuwa anaongea lolote linalotaka kumtoka mdomoni, basi mtoto akakata tamaa, kama ambavyo nimekusomea katika klipu iliyopita kwamba kina mama wazazi, msiwachokoze watoto wasije wakakata tamaa. Msiwachokoze watoto wasije wakakata tamaa, na kwamba mwalee katika njia ya Bwana, lakini msiwachokoze wasije wakakata tamaa. Kwa hiyo tafadhali sana, tafadhali sana, Martha sasa, Martha, kwa vyovyote vile, ila mimi ushauri wangu ukanisikiliza, ningetamani urudi wazi wazi, kwa sababu kwa vyovyote vile una mbegu ya Mungu, urudi tu wazi wazi. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Na kuungama ni kitu kinachofanyika wazi wazi, kitu ambacho kwenye kaeneo ambako kama ulikuwa mtunzi anahitaji matunzo, rudi ikamtunze. Lakini kama fedha yako na namna ya kumsaidia ilikuwa inahusishwa na uchawi, inaonekana una maagano ya kichawi, hapo pana tahadhari. Lakini kwa namna alivyojitokeza mwanamke huyu ni kwamba huyu ametubu, huyu ametubu, na bila shaka yeyote atakayetokea pembeni kusema ng'we ng'we ng'we, hao wanaojiita ndugu zetu, bila shaka atakumbushwa haya ambayo hawa wametubu hadharani. Ni kweli wakati mwingine kukwama kimaisha huwa inafanya watu wajue makosa, ukubwa wa makosa yao, na hasa wewe ukiwa umejitenga. Na ingawa wengine wanaweza wakarudi kwa adabu. Kwa mfano mimi familia yangu unaweza ukaisikia inatubu, lakini ugomvi wa familia yangu haiamini mimi ni mtu wa Mungu, na inaamini ikija kwangu mimi niishi kama wao, yani mimi nibadilike niwe kama wao, wao wawe washauri. Ukiangalia ni watu tu haya wamechoka tu, na wao wamechoka fulani hivi, yani tu mambo si swala kwamba ndo wao kama ni wengi ni wazuri kivile. Unaona, na wao wamekwama. Pengine wewe ambaye unaitwa umepotea, huenda ndo una nafasi fulani kama maana, lakini nasikia wakisema hapana, wewe umepotea, uwe kama sisi, sisi ndo tuwe washauri wako. Wakija nyumbani kwako wafanye lolote, hata lisio utamaduni wa falsafa unayotamani uishi, ili uje ulete ukombozi wa kweli katika jamii. Wanakuwa na vimasharti vimaneno maneno vya kudhani wanayafahamu mengi, wakichukulia advantage ya mateso na madhira yanayokupata wakisema ni kushindwa. Lakini kumbe madhira, mateso humpata mtu yoyote anayetafuta kupiga hatua kubwa. Na ndio maana si kana kwamba wao ndo hawawi na mateso, kama hawateswi kwa vifungo, kwa mapigo, si kana kwamba wao ndo hawana mateso kwenye maisha yao ya kukwama, kushindwa, kuumizwa, kuchanganywa, kuchanganyikiwa. Na wamekwama, tunaweza kushangaa akina sisi ambao tunaweza kutajwa kama tumekwama, tumeshindwa, pengine tuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kawa yako vizuri. Kwa hiyo kuna namna zingine ambazo unakuta.
Wanadai waje karibu na wewe kwa makusudi ya kwamba ila tunataka sisi uishi kwenye tamaduni zetu. Mimi familia yangu kwa nikiambia kwamba mkitaka kuja kuishi kwenye tamaduni zangu na uelewa wangu, muishi hivi, mnakaribishwa dakika yoyote, ila muje tu muishi kwenye tamaduni zangu, utaratibu wangu naojua hii ndo njia pekee ya kuja kuleta faraja ya kweli katika maisha haya, hata kama ndiyo njia iliyoleta uharibifu mkubwa, hata kama ndiyo njia iliyoleta uharibifu mkubwa kwenye maisha yangu, lakini bado ndiyo njia pekee inayoweza kuja kuleta suluhisho na faraja pekee, na kama sivyo, ndiyo njia pekee impasayo mwanadamu kufia hapo. Inatosha. Na nilichosisitiza sana ni kwamba Martha, bila shaka tafuta sasa namna, ni vema ujitokeze hadharani, jitokeze hadharani kwamba niko na mama sasa, ni katika machache ambayo naweza kuboost maisha ya mama sasa, na boost kwa namna iwezekanavyo, ili tu mtu yoyote awe anafahamu hivyo. Hapa tuongei kiroho, ile mnayoita kiroho, naongea kibinadamu, mnayojua ni kibinadamu, kwa sababu nahitaji kuwafaa waliowahi kutufaa, na hasa wanapohitaji umana wetu kwenye maisha yao. Asante sana kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.